Daraja hiyo kwangu mimi. Mtume anataka kwa Waislamu aombewe, kwa sababu yeye hakuhusika na kuombwa. Yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu wala si sehemu yoyote katika sehemu ya uungu. Hana uwezo wowote wa kumpa mtu jambo katika mambo ambayo anayafanya Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Bali hata aliposhikiliwa aseme kiyama kitasimama lini, wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mamlaka hayo. Alimwambia qul, waambie Muhammad, innama ilmuha inda rabbi, hakika ujuzi wa ilmu ya saa ya kiyama uko kwa Mola wangu, sio mimi, sijui kitu mimi. Kwa hivyo hii kusema ya sayyidi aghithni, ya sayyidi unsurni ala adui, hii moja kwa moja ni maombi, ni dua, unamuomba mtu na humwombe Mwenyezi Mungu tena hapo sasa. Na dua ndio ibada kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitukufu, ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nami nitakujibuni. Waacheni watu hawafai kuomba. Jambo la kuomba niombeni mimi, astajib lakum, nami nitakujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi katika jambo la kuniomba mimi wakaacha wakaomba vinginevyo, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wadhalilifu. Jambo la ibada la yastahiqu li ahadin, halimstahiki yoyote, ayan kana, yoyote atakayekuwa, walau kana nabiyan, hafai kuomba. Misdaqu dhalika, usadikisho wa hayo, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati al-Kahfi, katika surati al-Kahfi kwenye aya ya mwisho nambari 110. Mwenyezi Mungu anasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Qul, Muhammad sema, fahamisha umma.